The Lord, praise the Lord. Hallelujah. Basi ni siku nyingine tena ambayo Mungu amefanya. Kila siku unapoamka ukiwa hai ni Mungu amefanya. Leo hii Bwana amefanya. Na ni siku njema kabisa, ni siku nzuri ya kupendeza. Basi nakukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa kabisa, Moment of Transformation with Pastor Anna. Karibu usikilize, karibu uangalie, karibu ujifunze. Kuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Lile jambo uliokuwa unalitegemea utaona unalipokea. Mtindo wa maisha unaotaka utaona unaupata. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaongea na sisi, Mungu anatufundisha, Mungu anatuelekeza njia zake za kuziendea. Mungu ndio anayetuongoza. Haleluya! Basi moja kwa moja siku ya leo nataka twende kwenye andiko, nasi tutasoma kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 23, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, nao unasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia aya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja naye. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja naye. Huyu ni mtumishi wa Mungu Solomon. Biblia inatuonyesha kwamba alibarikiwa na hekima. Alikuwa na hekima nyingi sana kuliko mtu yoyote aliyebarikiwa, na alikuwa tajiri sana. Sasa hizi ni hekima zake za maisha yake, anatueleza leo. Anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo nafsini mwako kuna maisha mengine yanayoendelea, ndani ya moyo wako kuna maisha mengine yanayoendelea. Kuna jinsi ambavyo unajiona, kuna jinsi ambavyo unajitazama, Kuna jinsi ambavyo kuna mapicha picha humo ndani, Ubaadaye wako unauona humo ndani, Usasa unauona humo ndani, Kila hali za maisha zinazokuzunguka unaziona humo ndani, na ndizo haziishii tu kujiona humo ndani, bali unazimanifest, unazidhihirisha, unaziishi. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na hata anavyoangaliwa na watu, hata anavyotafsiriwa na watu, mara nyingi hutokana na yeye jinsi anavyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Jinsi unavyojiona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Jinsi unavyoona ndoa yako, jinsi unavyoona watoto wako, jinsi unavyoona kazi zako, jinsi unavyoona uchumi wako, jinsi unavyoona everything, ndivyo ulivyo, na ndivyo ambavyo unazimanifest, jinsi ambavyo unaviishi. Bwana Yesu asifiwe. You know what? Kinachoshangaza ni hiki. Dunia yetu inatufundisha kusoma mazingira. Dunia yetu inatufundisha the study of environment, the study of physics, kusoma fizikia, kusoma chemistry, kusoma biology, historia na mambo mengine yatokanayo haya. Ukiangalia vizuri sana na kuchambua, tunafundishwa kusoma mambo, mazingira yaliyotuzunguka, vitu vya mahesabu, ma accounts, ma administration, vitu vyote ni vinavyotuzunguka na vile tunavyofanya. Haya ndio mwenendo wa mwanadamu. Huu ndio mtakabali wa mwanadamu. Lakini tunapomsoma Solomon inatuonyesha kwamba Solomon hakuangalia mazingira tu. Alisema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake. Maanake huyu kuna jinsi ambavyo alikuwa ana study nafsi, alikuwa ana study moyo, ndio hekima ya kutoka kwa Mungu ilimwelekeza hivyo. Haleluya. Na tunaona hata Mungu alivyomweka mtu bustanini, siku alipokula tunda, Biblia inasema macho yake yakafunguka. Macho yakafunguka. Ina maana kabla hapo macho yake alikuwa amefunga. Alikuwa anatembea kutokea ndani. Alikuwa haoni mazingira yanayomzunguka. Sema baada ya kuona wakajiona wako uchi, ni mazingira. Lakini kwa nini Mungu hakutaka waone wako uchi? Kwa nini Mungu hakutaka waone mazingira? The primary purpose, lengo la msingi kabisa ni kusoma kutoka ndani. Haleluya. Kwa sababu jinsi ulivyo ndani ndivyo una manifest nje. Haleluya. Praise the Lord. So kuona ndani kunatokana na nini? Kwenye ulimwengu tunaoishi nao, watu wengi hupokea vitu kutoka nje, hupokea mawazo na kuanza kuyachakata, hupokea idea na kuanza kuzichakata, zinakujengea picha, zinakujengea mtazamo, na ndivyo unaishi hivyo. Ukisikia habari mbaya unaichukua, ukisikia habari njema unaichukua, unaanza kuichakata, inakujengea huo mfumo, kitu ambacho hakitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Nao tukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 18, neno nasema, lakini mambo yatokayo kinywani hutoka moyoni.
Lakini mambo yatokayo kinywani kutoka moyoni. Si huu mtazamo ambao unajiona ndani, jinsi ambavyo unajiona ndani, haiishii tu ndani, haiishii tu moyoni. Una manifest kama nilivyokuambia, unayaishi, lakini haiishi hivi hivi. Kuna jinsi unayaongea kwanza. Na unajiona wewe ni maskini, unasema mimi maskini bwana. Unajiona wewe ni wakufeli, unasema mimi ni wakufeli bwana. Unajiona wewe ni wakuhangaika, unaona mimi ni wakuhangaika bwana. Kwa nini? Anasema mtu huongea mambo ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. So na tukienda hata kwenye Mithali tena 4 mstari wa 23 utamkuta Solomon anaongea, anasema zaidi ya yote linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Si chemchemi za uzima. Kwenye Biblia King James Kiingereza, chemchemi za uzima anasema issues of life. Kwenye NIV anasema for out of it are issues of life. You see? Hiyo ni King James. NIV inasema everything you do flow from your heart, flow from it. Unaona? Kwa hiyo vyote unavyo vitaka katika ulimwengu huu viko ndani yako. Fedha unayoitaka iko ndani yako. Ndoa unayoitaka iko ndani yako. Familia unayotaka iko ndani yako. Mafanikio unayotaka iko ndani yako. Anasema ulinde ule moyo wako. Kwa sababu gani? Moyo uko vulnerable. Moyo uko kwenye hali ya kuvamiwa. Na kuvamiwa vipi? Na hayo mawazo. Nao hauwezi ukayazuia mawazo kuja, mawazo yanakuja. Huwezi kuzuia mazingira kukusemesha, mazingira yanakusemesha. Huwezi kuzuia watu waliozunguka kukuonesha mtindo wa maisha wa kuonesha. Lakini Solomon anakuonesha hapa ni jukumu lako la kulinda kinachoingia ndani ya moyo wako. Ni wa kulinda nini cha kuchakata katika akili yako, ni ya kulinda nini cha kuponda, nini cha kujengea picha. Usichukue kila kitu, kwa sababu ukivichukua vinaenda kufanya mtazamo, vinaenda kukufanya ujione hivyo, ni hatimaye vinaathiri utendaji wako, vinaathiri maisha yako, vinaathiri kila kitu kinachokuhusu wewe na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo anakuambia linda sana. Anasema fanya jitihada katika kulinda, fanya jitihada kila unachokisikia, kila unachokiona, kila unachokipokea kichuje. Usikubali kukiingiza hivyo hivyo. Usikubali kuingiza habari za watoto wako mbaya, zichuje. Zichuje, zichuje. Usikubali kuingiza habari za biashara yako ikienda vibaya, zichuje, zichuje. Ndiyo, sio kwamba usishughulikie ile kitu kinachoenda vibaya, lakini kisikae ndani yako kikakuumiza, kikakupelekea picha kwamba mpaka unasema biashara inakufa, au mpaka unasema kwamba ili jambo linakufa, mpaka unasema nafukuzwa kazi. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Sasa matokeo yake watu wanalinda vitu vya nje. Kama nilivyokuambia, tumefundishwa kusoma mazingira ya nje. Mtu analinda ndoa, anamlinda mme, anamlinda mke, Umlindi mke kutokea nje, au ulindi mume kutokea nje, ulindi watoto kutokea nje. Unaanza na wewe, jinsi gani unamuona, jinsi gani unataka awe, jinsi gani unataka aenende. Si primarily Mungu alimtaka mtu akatawale, akatawale, akatawale. Asema nao akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale ardhi. You see? Kwa wewe sio wa kuchukua yale mazingira yanayoendelea na kuanza kuyawaza ndani, bali wewe ni kuiambia nini cha kufanya, ni ya kuviimarisha nini, ni kuviamrisha nini cha kufanya, kuviendesha vikuitikie wewe, Vikae kwenye upande wako, visikuasili. You are the one, ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Nao imekuwa kinyume kwa sababu ya anguko. Sasa Solomon amekuja anakwambia linda, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Chuje kila unalolisikia, chuje kila unaloliona, usilichukue tu na kuliweka moyoni. Anasema above all else, above all else, above all else, guard your heart. Juu ya kila kitu, juu ya kila jambo, juu ya kila unachopitia, linda moyo wako. Mtu anakuletea habari mbaya, usizipokee. Mtu anakuletea taarifa ambazo sizo, usizipokee. Na hata ukizipokea basi usiziache zikakaa moyoni zikakuumbia picha mbaya, kwa sababu utaishi hivyo, utajiona hivyo, utasababisha watu wakuone hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema sasa sisi nitazuiaje mawazo mabaya kuja? Nitazuiaje vitu?
Vibaya visiniingie. Na mbona mimi tayari nina mawazo mabaya tayari, mbona tayari nina maisha ya namna hiyo? Solution kwenye Biblia pale pale, Warumi 12 mstari wa 2, Paulo anatuambia mbadilisho kwa kufanya upya nia zenu, mbadilisho kwa kufanya upya nia zenu, wala msifatishe namna ya dunia hii. Nia iliyokuwa naiongea ndio moyo. Ndani ya moyo wako ndiko unakowaza. Anasema ubadilishe kwa kufanya upya, kafanye upya mawazo yako, kawaze upya, kadelete yale mafaili ambayo tayari yako ndani yako yanakuletea athari mbaya. Kadelete zile taarifa ambazo ziko ndani yako zinakuletea maisha mabaya, delete them. Hii ni jitihada binafsi, hii ni deliberate effort unafanya, unatafuta muda, unaanza kuangalia hichi kimeathiri biashara, wazo hili limeathiri familia, wazo hili limeathiri ndoa, wazo hili limeathiri hiki. Una delete moja baada ya jingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaanza kuumba, Unaanza kuingiza mawazo mengine kwa kutumia neno la Mungu. Kwa kutumia neno la Mungu. Ukienda kwenye Wafilipi 4 mstari wa 6, Mungu anakuangalia nini cha kuumba? Mema tu, hakuna baya. Hakuna baya. Remember wakati shetani amemsababisha, nyoka amemsababisha Eva wakala tunda na pamoja na Adam, Mungu alisema tazama wamekuwa wamoja nasi wakijua mema na mabaya. Kabla hapo walikuwa wanajua mema tu, hawakuwa wanajua mabaya, hawakuwa wanajua mabaya. Kwa hiyo ulikuwa mpango wa Mungu kwamba sisi tusijue mabaya, ni mema tu. Na Wafilipi 4 mstari wa 6 anakuelekeza, anasema finally my brethren, yatafakarini haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kaa ukijua kabisa ndio unapigana vita na mapepo, ndio unapigana vita nyingine ambacho sio mbaya, lakini Mungu anakwambia vita ya kupigana sana ni vita ya mawazo, ni vita ya vitu vinavyoingia katika akili yako, ni vita ya vitu vinavyokuja katika maisha yako. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 inasema hivi: maana tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mawazo ni vita. Haleluya. Unaita battlefield of the mind. Katika akili yako kuna uwanja wa vita unaendelea. Kukataa mawazo hasi, kukataa kitu ambacho sio neno la Mungu, kukataa mapenzi ambayo sio ya Mungu, kukataa kuendeshwa na mazingira. Anasema hivi, tunatumia silaha ya Mungu. Hii silaha ya Mungu anasema sio silaha za mwili, Sio ujuzi wako. Hii ni silaha za Mungu ambazo hii silaha zina uwezo kuangusha ngome. Yale mawazo unayosema sasa yameshakaa muda mrefu. Unaona ndoa mbaya kwa muda wa miaka 10. Unaona watoto wako wameharibika, wanavuta bangi, wengine wamezaa na wanaume tofauti tofauti, wameharibika. Umeona una historia mbaya. Umeona kwamba biashara yako na maisha yako mwenendo wake ni mbaya. Hauna historia nzuri. Unaona hata mambo yako hayaendi vile unavyotakiwa. Hizo ni ngome zimejengeka katika akili yako. Sasa anasema silaha za Mungu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha hizo ngome. Na silaha mojawapo neno la Mungu, ni neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu inaitwa ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu ya kuangusha ile ngome. Kwa unapigana na lile wazo, unapigana na ule mtazamo ambao umekaa ndani yako kwa kulisha neno la Mungu. Unautoa ule mtazamo na kuweka mtazamo wa Mungu. Unalitoa ile wazo baya kwa kuweka wazo la Mungu. Anasema tukiangusha mawazo, hayo mawazo yaangushe. Mawazo mabaya yaangushe, akikujia usiyakubali yaangushe. Anasema na kila kitu kilichoinuka. Kila kitu kilichoinuka. Kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Juu ya elimu ya Mungu maana yake kinajiinua kinyume na elimu ya Mungu. Wazo la kuishiwa ni elimu ambayo inajiinua kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu nasema hatutapungukiwa. Kwa Kwa ukijikuta kwenye hali ya kupungukiwa, ni elimu iliyojiinua kinyume na hatutapungukiwa. Kwa unaliangusha hilo neno la kuishiwa, unaliweka neno la kutokupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeambiwa kwamba ni watu tuna afya ya kiungu. Ukianza kushambuliwa na magonjwa, unaangusha yale mawazo ya magonjwa kwa kuweka neno la Mungu ambalo linasema kwamba watu wanaoishi Sayuni hawatasema kwamba wao ni wagonjwa. Unasema mimi ni wa afya. Kwa hiyo ni beto, ni beto, sio siku moja, siku mbili, siku tatu. Unatenga muda kabisa, unaanza kupambana na mawazo kwa neno la Mungu, na mawazo kwa neno la Mungu. Anasema kijuniacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara. Unasikia ni unateka nyara. Hayo mawazo hataondoka kiurahisi, unayateka, unayateka nyara kabisa. Hizo fikra unaziteka ili zitii Kristo, ili zitii neno la Mungu. Unahakikisha una meditate, unaongea, unaliongea, unailisha akili yako, unailisha nafsi yako neno la Mungu. Haleluya. Tena anasema tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kila hasi ambayo liko ndani ya moyo wako lipatilize, lipatilize, litoe. Kila unaloletewa likatae, kila baya unaloletewa likatae. Ndiko anakosema kwamba kutii kwetu kutakapotimilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua kabisa Mungu amekubariki kwa ujumbe huu wa leo. Nenda kausikiliza vizuri sana, urudie na kurudia, utafakari na kutafakari, then utaona maisha yako yatakavyobadilika. Maisha yako hayatakuwa kama ulivyokuwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako itakuwa njema. Hawatakutupia tu vitu katika maisha yako ukavikubali, utavikataa vile ambavyo havitakiwi katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Tutaonana siku nyingine tena. God bless you. Bye.